Pia wana ushuhuda wa vitu ambavyo pia wana ushuhuda wa vitu ambavyo.
Naam, habari gani mtazamaji wa Habari Maalum TV, nikukaribishe tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2023 kwenye jukwaa la mapitio siku ya leo Jumamosi, na tuweze kupitia taarifa na matukio mbalimbali yaliyojiri takriban wiki moja hii siku ya leo, nikiwa na Ayubu Shimba ambaye tutakuwa tukiyahesabu matukio yote ambayo yamejiri takriban wiki nzima, na miongoni mwa machache tulionao siku ya leo ni pamoja na Dr. Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kushiriki katika maadhimisho ya siku kuu ya kupambana na rushwa Afrika. Moi hatukati miguu wala kuondoa viungo vya mwili wagonjwa wenye viumbe kwenye mifupa. Kikongwe mlemavu afariki kwa moto Morogoro, wananchi watupia lawama zimamoto. Na pamoja na waziri wa Mabula taka teknolojia ya kisasa ujenzi wa nyumba nchini. Zanzibar ianzishe sheria ya ulinzi na taarifa binafsi. Serikali imetenga shilingi bilioni 16 katika ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe. Hayo na mengine mengi tunaweza kujumuika pamoja tuweze kuyahesabu matukio yote ambayo yamejiri takriban wiki nzima. Tunaenda kupata break fupi, tukirudi tutaanza kuzihesabu taarifa zetu kwa siku ya leo.
FPCT Insurance Agency ni wakala wa bima za magari na pikipiki aina zote chini ya shirika la bima ya taifa National Insurance Corporation NIC. Aina ya bima zitolewazo ni pamoja na comprehensive insurance, yani bima kubwa, third party only, bima ndogo, third party fire and theft, yani bima ndogo, wizi na moto. Tupo FPCT makao makuu Kurasini, Dar es Salaam, mtaa Loliondo, mkabala na chuo cha polisi au karibu na ofisi za zamani za Mapoledio. Pia tunapatikana mikoa ya Tanga, Arusha, Dodoma na Mbeya. Wasiliana nasi sasa kupitia simu namba 0756246061 au 0747468686 au 0686482092. Tunapatikana kila siku ya Jumatatu hadi Jumamosi kuanzia saa 1 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. FPCT wakala wa bima, tunasema bima mtaani kwako.
Naam, tumerejea hapa mara baada ya muda kifupi na tuweze kuziangalia taarifa zetu zilizojiri kwa siku ya leo, lakini nilikuwa na Ayubu Shimba. Na yote kwa yote nikukaribishe kabisa kwenye siku ambayo ya kipekee kabisa ambayo Mwenyezi Mungu katupa kibali cha kuiona na tunashukuru kwa afya na mambo mengine. Nikusihi tu unaweza kushiriki na sisi kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Habari Maalum TV, na tuko live YouTube, kwa unaweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kututazama kupitia channel ya YouTube ya Habari Maalum TV. Ayubu, karibu sana.
Asante sana bwana.
Kumekucha Jumamosi asubuhi saa 1. Kwa upande wako hali ilikuwaje?
Hali ni njema, Mungu anasaidia, kila kitu kipo sawa. Naamini kama siku ilivyoanza basi itaisha fresh kabisa yani.
Karibu bwana, tuweze kuzitazama taarifa ambazo zimechomoza takriban wiki nzima hivi sasa.
Shukrani. Naamini mtazamaji pia yuko tayari kuweza kusikia kile ambacho kimeweza kujiri angalau kwa uchache katika mengi ambayo ameweza kujiri kwenye wiki yote hii, ndugu yangu.
Na taarifa ya kwanza bwana inatoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye alishiriki katika maadhimisho ya siku ya mapambano na rushwa Afrika ambayo imefanyika katika mkutano mkuu wa kimataifa wa Arusha AICC.
Ukumbi ule wa mkutano.
Ambapo akizungumza katika maadhimisho hayo, Rais Samia amesema rushwa inazoofisha taasisi na kuathiri mipango ya uchumi na kuongeza kuwa rushwa imekuwa haiishi kwenye mipaka ya ndani na hata mipaka ya nje. Aidha, Rais Samia amefurahishwa na vijana wa Kitanzania ambao walikuwa na vikundi vya kupambana na rushwa mashuleni na kuendelea vikundi hivyo mitaani kuendelea na mapambano dhidi ya rushwa. Miongoni mwa vitu ambavyo kwa Afrika imekuwa kama ni tamaduni, lakini serikali pamoja na wadau mbalimbali wamekuwa wakipigia sana kelele na kupambana Kuweza kupunguza na kuondoa kabisa swala hili la rushwa lisitokee au liishe kabisa, ili kuweza kuwa kuna maendeleo kwenye nyanja ambazo serikali inazipigania kwa wananchi wake pamoja na kwa taifa, kwa maana ya nyanja za uchumi, kisiasa pamoja na sekta za afya. Kule kumekuwa kunatokea sana masuala ya rushwa. Kwa hiyo kwenye siku ya kuadhimisha siku ya rushwa Afrika, Rais Samia bwana ameweza kuzungumza na akiwapongeza vijana ambao wamekuwa wakipambania kutokuwepo kwa rushwa kutokea mashuleni mpaka mtaani kule.
Kwa kweli ni kitu ni katika kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na, unajua rushwa ni, wanasema rushwa ni moja kati ya wadui wa haki, lakini pia rushwa inadhoofisha maendeleo kwenye jamii yoyote ile. Wakati fulani kulikuwepo kuna juhudi hapa za kupambana kwenye awamu iliyopita, tulishuhudia hayati Magufuli kidogo, mapambano yalikuwa ni makali kweli kweli ya rushwa, na tuliona jinsi ambavyo hata watu watendakazi wanavyofanya kazi maofisini na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuhakikisha hilo pia, ndio maana pia kuna taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ipo, maana hiyo iliundwa special au maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba inapambana au inazuia hizo harakati zote za utoaji, lakini pia na upokeaji wa rushwa. Lakini yote katika yote, tukiingia pia katika engo nyingine, bado rushwa bado ipo kwenye jamii zetu ambazo tunaishi.
Kwenye mataasisi na jamii zetu huku.
Yes, ukijaribu kutazama kuna baadhi ya wafanyakazi, sitaki kusema niseme kwamba toa ushahidi wako uko wapi, lakini ukitazama bado kuna viashiria vya rushwa bado vipo kwenye baadhi ya sehemu, bado watu wanatoa rushwa na bado wanapokea. Kama ni nguvu ya kuzuia basi iwe ni kubwa kweli. Na wakati mwingine wahudumu wa sekta mbalimbali wanaweza wakawa hawana shida ya kupokea rushwa. Sisi wananchi ndio tukawa sababu ya wao kuwafanya wapokee rushwa.
Lakini
Yaani tunatengenezea mazingira ya kuamini kwamba hii shughuli haiwezi kuwezekana pasipo kutoa mimi ndio pasipo kutoa rushwa. Yaani kama ulikuwa na mpango wa mimi, na wakati mwingine pia nao pia, yaani kuna hiyo kasumba ambayo ipo kwa watu tumejijengea kwamba nikifika kwenye hii engo ni lazima nimbane hivi na yeye atafanya hivi. Yaani ni kama vile ni formula ambayo ipo kwenye jamii.
ili kuweza kusadikika, yani kwa maana kuna watu wengine wanaamini kwamba mtu fulani kumpata mpaka nitoe chochote.
Yes. Kwa mfano unaweza ukaenda hospitalini ukataka kuna watu wengi wako pale wanataka kuingia kumuona nani, labda daktari.
Daktari.
Unafika paka daktari, sikiliza bwana, nani mimi bwana mshika bwana, mimi na haraka zangu, afika kuchukua nesi kama anambia samani jamani, kuna mgonjwa haraka haraka hapa, si daktari na ndugu yangu mmoja, msaidie bwana hapa.
Unakutana na foleni kubwa.
Lakini ukisha katika uhalisia sio kwamba, lakini nikapitia mlango. Kwa hiyo kuna hayo mazingira ambayo mtu anaona ili niwe nipate kipaumbele kwenye kitu fulani, basi lazima kwa nitoe kitu fulani niweze kupata kipaumbele.
Lazima nitoe kiasi fulani. Rais Samia akaweza kueleza kwa mipango yake na kwa namna ambavyo amesifia vijana kuanzia mashuleni wakipata elimu ya kupambana na rushwa mpaka mtaani wamekuwa wakiendeleza hizo harakati za kupambana na rushwa. Sasa unafikiri wale wanaanzia shuleni na Mama Samia akasisitiza zaidi kuanzia mashuleni, vipi kuhusu nyumbani ambako watoto ndo wanapata malezi kuanzia na mwaka mmoja, miwili, mitatu mpaka pale ambapo anaenda kujiunga na shule? Kipi unadhani kifanyike pale ili kuweza kuboresha kidogo tuweze kuondoa kabisa au kupunguza hizi harakati za kupambana na rushwa na rushwa zisitokee mitaani kwetu?
Harakati za kupambana na rushwa kwanza katika si tu peke yake nyumbani, kwa maana ya wakati mwingine mtu anaweza kujifunza kitu sio kwa sababu nyumbani hawamfundishi au kwa sababu nyumbani wanamfundisha. Jamii nayo pia ina nafasi kubwa vile vile ya kujifunza kitu, yaani kumfundisha mtu kitu. Ukienda kwenye maandiko ya kidini kwa Biblia kwa mfano, inakataza kabisa kwa mtu kutoa rushwa, yani hairuhusu kabisa mtu kutoa rushwa. Na mfano mtu anaweza kuja kwenye malezi ya kidini vizuri kabisa, ukaambiwa jamani, kutoa rushwa sio kitu kizuri, mtu akawa anafahamu kabisa kutoa rushwa sio kitu kizuri, lakini akafika kwenye mazingira ambayo kataitika, anaona kabisa kuna fine hapa, sasa hii fine hii kubwa, afu hapa nikimpa tu shilingi ngapi kesi inaisha.
Hapa.
Kwa wakati mwingine yani hii ni mabadiliko ya mtu mwenyewe, yani mwenyewe tu kabisa kuamua kwamba hichi kitu mimi nakiacha, hichi kitu mimi naachana nacho. Lakini ukisema kwamba unaweza ukamfundisha mtu ukamwelimisha mtu, lakini itafika wakati sasa yupo kwenye ugumu, yani issue inakuja pale mtu yupo kwenye uhitaji wa kitu, it's either au yupo kwenye tatizo fulani na anatakiwa namna. Kwa mfano unakutana kuna labda umepata kitu fulani, labda unaambia bwana, hii hapa hii inatakiwa tu 200,000.
Nataka lisolve ile tatizo. Bila hapo toboi.
200,000 mzee, mbona kama ni kubwa sana? Kwani mzee, hatuwezi kumalizana mwanangu, mimi nakupa tu elfu. Ila kuna mazingira 200,000 parefu sana. Hebu ngoja ningempa hata shilingi ngapi ngapi hivi, kwa sababu unajua 200,000 inaenda kwenye taasisi. Lakini nikikupa hii inaishia kwako wewe. Kuna wakati fulani siku moja watu tumeenda sehemu moja hivi. Watu fulani hivi wakaja. Sasa kuzungumza na watu gani?
Nilikuwa hata ndugu yangu huyo Ebeneza, tumefika pale tulikuwa na gari wakatukamata, sijui na nini na nini, mnadaiwa, mambo kibao. Kabla sila tu, sila hatuna. Basi punguzeni bwana, hamna, si hatuna hela. Tunapiga gari na itoki hapa sijui nini na nini, mambo mengi. Tukasema sasa hapa tunafanyaje? Hatuna hela kweli. Yeye akatuambia kwani nyinyi hapo hamna hata 10,000 hata maji hapo? Unaona? Yaani maana yake yeye mwenyewe anajua kwenye mindset kwamba hivi nyinyi hapo mnashindwa kuwa na kitu kadhaa.
Shida kwamba sasa sio tamaduni ambayo imetengenezwa kwamba watu wanakuwa nao kichwani kabisa imekaa.
Twende basi sisi tu tuondoke. Ndio nasema sasa hapo maana yake sasa hiyo mabadiliko ya mtu mwenyewe binafsi mwenyewe mmoja atakapoamua yeye mwenyewe kubadilika kwamba jamani hapa mimi sita, kwa sababu sasa unasema 10,000 tu ashika tuondoke.
Yeah. Sawa. Twende tukamtazame Mheshimiwa Rais wa Jamhuri akiweza kuzungumza kwenye siku ya kupambana na rushwa Afrika kule mkoani Arusha.
La rushwa. Rushwa inadhoofisha mifumo ya kitaasisi na kuathiri mipango na uchumi. Pia mtakubaliana nami, vitendo vya rushwa haviishi kwenye mipaka ya kitaifa. Ni miongoni mwa makosa yanayovuka mipaka, yani cross border crimes. Kwa kutambua ukweli huu ambao leo unatimiza miaka 20 kwa utekelezaji wake, ni mfumo wa kisheria tukushikiana katika mafunzo ya kiweledi yanayohusu namna ya kuzuia na kupambana na rushwa, kupeana misaada ya kisheria pamoja na ushirikiano wa kiufundi katika kushughulikia kwa haraka maombi ya vyombo vyetu tulivyovipa jukumu la lazima au la kuzuia, kutambua, kuchunguza na kuadhibu washtakiwa wa makosa ya rushwa na makosa mengine yanayohusiana na rushwa. Ni mambo mengi sana yametajwa ndani ya mkataba huu ambayo yakitekelezwa na nchi zetu kupitia serikali zetu, vyombo vya usimamizi wa sheria, vyombo vya kutoa haki, wadau wa sekta binafsi, asasi za kiraia, asasi za kidini, vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla kutimiza wajibu wao. Na huo ndio ukombozi mkubwa wa bara letu la Afrika. Na kwa muktadha huo, maadhimisho haya ni fursa muhimu wanavyofanya kuzuia na kupambana na rushwa. Nimefurahishwa pia kuona vijana wa Kitanzania ambao walikuwa na klabu zao za kupambana na rushwa mashuleni, vyuoni.
Naam, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiweza kuzungumza kwenye siku ya kupambana na rushwa Afrika na akitolea mafafanuzi mkubwa kuhusiana na masuala ya rushwa nchini. Na mtazamaji, wewe unao nafasi ya kushiriki na sisi kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii kwa maana Facebook, Instagram pamoja na YouTube ambako tuko live hivi sasa. Ukipata nafasi uweza kujumuika na sisi tuweze kukupa taarifa na matukio ambayo yamejiri takriban wiki moja mpaka siku hii ya leo ambako tunayapitia sasa. Na unaweza kushiriki na sisi pia kupitia namba zetu za simu ambazo zinapita chini ya runinga yako hapo, ukatutumia ujumbe na sisi tutasoma hapa tuweze kwenda sawa pamoja. Twende kwenye taarifa nyingine ambayo inasema taasisi ya tiba ya mifupa na milango ya fahamu MOI imesema kuwa takribani wagonjwa takriban 67 wenye tatizo la uvimbe kwenye mifupa walifika katika matibabu kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Mei 23. Kaimu mkurugenzi wa MOI ambaye ni bingwa wa upasuaji Dr. Laurent Mchoma amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano uliokutanisha madaktari bingwa wa upasuaji wa uvimbe kwenye mifupa. Dr. Mchoma amesema mafunzo yatasaidia kuongeza ufanisi katika matibabu na wagonjwa, kuondoa usumbufu ambao wagonjwa wameupata kwenda nje ya nchi na kupunguza gharama za wagonjwa na taifa kwa ujumla. Hii ni fursa ambayo madaktari bingwa wataweza kusaidia sasa kwenye masuala ya mifupa. Unajua, moja ya vitu ambavyo kwa sisi wa Tanzania tulikuwa hatujafikia zile level ni kupata madaktari bingwa ambao wanaweza kusaidia kutoa ule uvimbe unaotokea kwenye mifupa. Inapelekea watu wanasafiri kwenda nje ya nchi kupata huduma hiyo. Wengi walikuwa wanasafiri kwenda South Africa, Dubai, India.
Ndio.
Gharama imekuwa kubwa sana. Leo hii fursa tunaipata kwenye hospitali ya taifa ya MOI, kwa maana ya hospitali ya tiba ya mifupa na milango ya fahamu.
Kitengo cha mifupa hiyo.
Hichi ni kitengo maalum kwa ajili ya kuangalia mifupa imekaa vipi, uvimbe kama upo. Hii Kwa taifa inaweza kuwa inatoa ishara nzuri.
Jana wakati tunafanya kipindi tulizungumza tukazungumza kuhusiana na matokeo ya kidato cha sita nafikiri. Alafu tukaona kama wanafunzi wengi wa sayansi wamefaulu sana, na tukajaribu kuzungumza hapo, nikasema wanafunzi hawa wa sayansi wanapofaulu sasa tunaweka nguvu kubwa huko, lakini mbona kama vile wana hiyo product yao inaishia mtaani, yani hatuioni impact yao sasa kwenye jamii moja kwa moja. Kwa tunapoanza kuona sasa matokeo kama haya, maana yake tunaanza kuona yes, taifa inaanza ku move on. Yani kwa maana taifa sasa linaanza kuendelea vizuri. Maana yake hauwezi ukafanya unajua moja kati ya kitu ambacho kinafanya kinaongeza umaskini cha kwanza ni magonjwa. Unapopata ajali let's say leo umevunjika mfupa, itakulazimu kwenda kutibiwa nje kabisa ya Tanzania, au kwa ajili ya huduma ambazo pengine zilikuwa hazipatikani hapa, itakulazimu kwenda nje au umbali mrefu kwenda kutafuta ile huduma. Maana yake tayari sasa hapo kuna huduma, kuna gharama kubwa ambayo itakulazimu uingie kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha yako au kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa pengine. Sasa huyo angeweza kupatikana, maana yake kuna urahisi mkubwa sana wa mtu kuweza ku afford kwa Kiswahili tunasemaje sijui, kuweza kumudu hizo gharama.
Mudu gharama.
Yes. Kwa hiyo kwa Tanzania itakuwa imepiga hatua kubwa sana. Nafikiri wakati mwingine pia kwa sijajua kama tunapokea wagonjwa kutoka nje, kama hii huduma itaendelea basi tuweze na sisi kupokea wagonjwa kutoka nchi zingine, hasa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, nikimaanisha Burundi, Kenya, Uganda, wapi. Tunaambia jamani, huduma sasa hivi kama hizi zipo hapa Tanzania, karibuni muweze kujumuika kupata. Lakini honestly itakuwa inakuwa faida kwa taifa, faida kwa taifa kwa maana ya kwamba mtu sasa hatakuwa akipata nayo shida, maana yake sio lazima mpaka aende nje, anajua hichi kitu kinaendelea hapa hapa Tanzania, kinaweza kikamalizika, na mwisho wa siku sasa tutakuwa tunajenga Tanzania taifa ambalo litakuwa lina nguvu na imara kabisa, na tutapunguza pia gharama hizo ambazo zitasaidia kuweza kuimprove maisha ya mtu mmoja mmoja.
Laurent ambaye ni daktari bingwa kutoka kitengo cha mifupa pale Moi, yeye aliweza kubainisha kwamba takriban wagonjwa 67 wameweza kupata huduma ya kutolewa uvimbe kwenye mifupa toka Januari mpaka Mei 2023. Ni jambo zuri ambalo kama taifa litatusaidia kuweza kwanza kujitegemea wenyewe kwa ndani, maana ya wagonjwa tutaweza kuamudu kufanyia operation na kusaidia maisha ya watu. Twende tukatazame taarifa hii kwa undani zaidi, kisha tutarejea hapa.
Wagonjwa hawa kwa miaka mingi tangu taasisi ilipoanzishwa, na lakini matibabu yetu yamekuwa mara nyingi wagonjwa wanapokuja na shida imetokea kwenye mfupa inapelekea wakati mwingine kukata ule mfupa na inawezekana ikapelekea na mguu kuondolewa. Lakini tumejifunza kwamba dunia inayotuzunguka haswa kule dunia iliyotangulia ya Ulaya na sehemu nyingine, tayari wao wameshaanza operations ambazo ni za kufanya kuondoa mavimbe haya bila kuondoa miguu. Kwa hiyo sasa tumeamua kuleta kozi hii mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga uwezo wetu ili sasa tuweze kutoa huduma ambayo inatolewa sehemu zote duniani na sisi tuweze kuitoa katika taasisi yetu. Kwa hiyo sasa tunakwenda kubadilisha mfumo wa kutoa huduma yetu ya kukata miguu kuipeleka sasa, badala ya kukata kiungo, sasa tunakwenda kutengeneza kufanya operation hizi na kuweza kusitiri au kubakiza vile viungo viendelee kuwepo. Kwa hiyo hii kozi ndio ndio mwelekeo wake.
Leo hii tumepata ugeni kutoka Austria, UK, Oxford pamoja na Malaysia pamoja na wataalam kutoka kwetu kwa ajili ya kozi hii ambayo inaitwa ya musculoskeletal course ambayo ina involve tumor za mifupa, maana yake kansa za mifupa. Na najua tatizo hili wengi wanasema sio common, lakini lipo, na wagonjwa wetu wakija wanakuja na matatizo makubwa, na saa nyingine inakuwa hata ngumu kuwatibu. Tunategemea tukitoka leo hapa kwenye hii course ambayo ni course ya kwanza ya musculoskeletal tumor kufanyika Tanzania, and we are so proud about that. Itatusaidia kutujengea uwezo kwa sababu tuna watu ambao ni wataalam na wanafanya kazi hizi kwao. Kwa hiyo itatujengea uwezo kama madaktari, lakini pia tuta gain knowledge from them, na labda pia tutatoka na maazimio ya kuwa na ushirikiano wa namna hii ili kuweza kuwasaidia wagonjwa wetu ambao huwa tunawarifaa India Badala yake wakawa wanatibiwa hapa.
This is a very rare disease that needs very specialist and complex care. And we've been able to organise a course over the next 3 days at the Moi, focusing
Toka na maazimio ya kuwa na ushirikiano wa namna hii ili kuweza kuwasaidia wagonjwa wetu ambao huwa tunawarifaa India, badala yake wakawa wanatibiwa hapa.
on this is a very rare disease that needs very specialist and complex care. And we've been able to organise a course over the next 3 days at the Moi, focusing
Naam, taarifa hiyo kutoka kwa daktari bingwa akiweza kueleza namna gani msaada huo au huduma hiyo ya kutibu wagonjwa wenye tatizo la uvimbe kwenye mifupa inapatikana katika hospitali ya taifa ya kwenye Kipande kwenye sekta ya mifupa ambayo wameweza kutolea ufafanuzi zaidi. Na inatupeleka katika habari nyingine ambayo Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo kidato cha sita mtihani uliofanyika mwezi Mei. Kwa mujibu wa takwimu zilizotoka kwenye matokeo hayo, kumekuwa na ongezeko la ufaulu pamoja na ubora wa ufaulu kwa wanafunzi waliofanya mtihani mwaka huu ukilinganisha na jinsi ilivyokuwa hapo mwaka jana. Aidha, pamoja na ufaulu huo, wanafunzi 11 wamefutiwa matokeo kutokana na udanganyifu mbalimbali katika mtihani huo. Wanafunzi 11 wamefutiwa matokeo. Kwanza tukianza na matokeo kuongezeka ufaulu ukilinganisha na mwaka jana. Halafu kikubwa zaidi ukiangalia taarifa hii ni kwamba wanafunzi wa sayansi wenye michepuo ya PCB, PCM, CBG wameweza kufaulu zaidi kuliko wale wa art. Hata bodi ya mikopo pia wameweza kuongeza ongezo kwa maana ya maokoto kwenye upande wa wanafunzi yameongezeka. Kwa maana ya wanafunzi idadi imeongezeka, pia bodi ya mikopo imeongezeka. Kama taifa kwenye sekta ya elimu tumepiga hatua kuweza kuboresha miundombinu bora ili kusaidia wanafunzi wetu ambao wamefanikisha kufaulu na miundombinu sahihi sasa, kwa sababu miaka mingi tumekuwa tukilia kwamba taifa letu limekuwa lina changamoto zaidi kwa wanafunzi ambao wanachukua michepuo ya sayansi, hawajitokezi kwa wingi na wengi wanakimbia. Mwaka huu imekuwa tofauti kidogo, wanafunzi wamefaulu sana masomo ya sayansi na wameweza kufaulu kwa wingi na kuongezewa ile portion yao kwenye engo ya mikopo. Bodi ya mikopo imeweza kutoa taarifa hiyo. Kwa upande wako wewe unadhani kwamba itakuwa ni sahihi sasa kwa serikali kuweza kuongeza nguvu kwenye upande wa sayansi ili tuweze kutoa wanafunzi wengi sana kuliko hizi michepuo mingine ambazo tayari wanafunzi wako, na sasa hivi ukizunguka mtaani unakutana na wanafunzi wengi ambao ukimuuliza ulisoma nini, anakuambia mimi nisoma art, nisoma HGL, HGK. Kwa mtazamo wako sasa tunaenda, unaweza kudhani sasa serikali ijikite zaidi kwa wanafunzi wa sayansi?
Kijikite mara ngapi? Shajikita tayari vya kutosha. Mimi nimesoma shule, nimeona ambavyo serikali inaweka nguvu kubwa. Wakati unazungumza nikajaribu kuwaza kwamba ni kweli wamefaulu kihalali ama sisi tunafanya juhudi ya kuwafaulisha. Yaani kwa maana ya kwamba najaribu kutafakari kuhusiana na namna ambavyo mitihani inatungwa hiyo ya usahishaji wake na nini na nini. Kuna wakati mwingine watu wanaogopa nini kwenda kwenye sayansi kwa sababu wanajua nitafeli kutokana na ugumu pengine wa masomo ambao unakuwepo. Sasa mimi binafsi naona sawa wanafanya vizuri kwa sababu nimejaribu kusikia hapo wanasema kwamba wanasayansi wamefaulu wengi kuliko art.
Kuliko michepuo mingine.
Ukizidi kupima katika uhalisia, art ni masomo fulani ambayo ni marahisi sana kuliko sayansi. Sawa. Sasa sijajua kama huko wanakaza afu huko wanalegeza au wanafanyaje fanyaje hapo, sitaki kujua kwa lakini najaribu kuitazama kwenye ngo nyingine kwamba hawa kama ni kweli tunataka tupate wanasayansi wengi, basi tusiwe na ile kwamba tuwarahisishie kazi ili tuwapate wengi. Yaani kama kwa sababu unajua I say wewe ukiona kumbe wanasayansi wengi wamefaulu, kumbe hii kumbe wamefaulu, kumbe achana kwanza kupata ajira.
Ukisoma sayansi unapata ajira. Kuna opportunity.
Namaanisha tu kwanza kwa mchakato mzima wa kuweza kuwapata hawa wanasayansi ambao sisi tunawataka. Tunaona hapo sasa wamepita hapa fresh sana. Yaani kwa maana ya kwamba wamefaulu. Maana yake hii mtu akisikia ambaye yuko sure na kumbe ni kila mimi naweza nikafaulu. Kwa tukafanya hivyo sawa, tukawapata wengi, lakini tutapata product tunayoitaka. Ndio point yangu inakuja hapo. Kuna vyuo ambavyo sasa hivi ukienda, na baadhi ya vyuo sitaki kuvisema, ambavyo ukienda kusomea baadhi ya kozi unakuta utaanza watu 300 wote wamefaulu kwenda kwenye chuo, wanakuja kumaliza watu 40, watu 50 kwenye kozi husika, wengine sapu, disco na nini, watu na mambo magumu.
Sababu
Wakati mwingine sasa huku ukipitisha pitisha hao, kuna sitaki kulaumu kwamba wamepitishwa, lakini kwa sababu mimi natamani yani Yani sio kwamba wasio wengi, yani sio kama unanielewa, yani point yangu ni kwamba tusione namna ya kuwazalisha, yes, yani tusilegeze, yani tuweke, yani sio kwamba tukaze, tuweke kwenye mfumo wa kawaida, yani wanafunzi tuhakikishe tunapata product hata kama ni wanne watano, lakini tupate wale ambao ni wenyewe, yes, yani hata ikifika chuo, kwa sababu kuna watu wengi wanatoka huko wakifika chuo, yani unakuta huku mtu kapiga fresh, lakini akifika chuo mzee kusurvive inakuwa ni ngumu.
Yaani mwanafunzi afaulu kulingana na uwezo wake. Iwe product ya baadaye.
Kuna baadhi ya vyuo ukienda hapa mzee, yani unaona na unaona ai kwa chuo BCN, naenda kwenye chuo kingine anajua kwa sababu nikienda mbali mzee sitoboa. Bora ni sehemu nyingine.
Lakini tuipongeze pia Wizara ya Afya imekuwa ikifanya harakati za kuweza kusaidia jamii kwa kuongeza hospitali pamoja na madaktari ambao wamekuwa wengi wakipigiwa kelele na jamii kwamba madaktari hawatoshi, madaktari hawatoshi. Lakini kwa sasa hivi vituo vingi vya afya vimejengwa nchini pamoja na madaktari wengi wameajiriwa katika vituo hivyo. Na Mama Samia pia tumshukuru kwa programu zake mbalimbali ambazo amekuwa akizianzisha ili tu kusaidia wamama pamoja na watoto waweze kupata huduma za hospitali vizuri pamoja na kupata huduma za kwao, kwa sababu changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikiwapata wamama ni kutembea umbali muda mrefu kipindi yuko mjamzito. Kwa hiyo tupongeze Dr. Samia Suluhu Hassan, kaanzisha kampeni inaitwa Mama na Mtoto ambayo sasa hivi imetapakaa nchi nzima. Wanapewa huduma madaktari bingwa kila kituo cha afya. Ukienda Kaliua kule Tabora, ukienda Mara kule, ukienda Mtwara kule unakuta. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sera ambayo Mama Samia pia pamoja na Wizara ya Afya, pongezi kwenu bana, mmefanya jambo ambalo kidogo tu kwa Tanzania linaweza kututoa kwenye sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Twende tupate nafasi ya kuwatazama namna gani ambavyo taarifa hii ya wanafunzi wa kidato cha sita ilitoka na kuonesha namna gani wa mchipuo wa sayansi wameweza kufaulu zaidi.
Watahiniwa waliopata ufaulu wa madaraja la kwanza mpaka la tatu walikuwa 83,877 sawa na asilimia 99.24. Hivyo, pamoja na kuongezeka ufaulu wa jumla kwa asilimia 0.03, hata ubora wa ufaulu umeongezeka mwaka huu kwa asilimia 0.06 ikilinganishwa na mwaka jana. Hata hivyo, kwa kuzingatia jinsi ubora wa ufaulu wa madaraja ya kwanza hadi daraja la tatu ni mzuri zaidi kwa wanaume ikilinganishwa na wanawake kwa tofauti ndogo ya asilimia 0.12. Kwa daraja la kwanza pekee, wanaume wamefaulu vizuri zaidi kuliko wanawake, ambapo wanaume wamefaulu kwa asilimia 41 na wanawake kwa asilimia 35. Kuhusu ufaulu wa jumla kwa kuzingatia tahasusi, takwimu zinaonyesha kuwa tahasusi za lugha, sanaa na biashara na uchumi, watahiniwa wake wamepata ufaulu wa daraja la kwanza na la pili kwa asilimia kati ya 91.3 hadi 92.82. Na katika tahasusi za sayansi watahiniwa wamefaulu daraja la kwanza na daraja la pili kwa asilimia 74.9. Aidha, tahasusi za sayansi na ualimu watahiniwa wengi wamepata ufaulu wa daraja la tatu ambao ni sawa na asilimia 64. Baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 11, 8 wa shule na 3 wa kujitegemea wa mtihani wa kidato cha sita ambao walibainika kufanya udanganyifu. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5(2) kipengele I na J cha sheria Baraza la Mitihani sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 32b cha kanuni za mitihani 2016. Pongezi za baraza. Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kuchukua fursa hii kuzipongeza kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri, manispaa na majiji, wakuu wa shule, wasimamizi na wasahishaji wote wa mitihani ya kidato cha sita na ualimu kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya katika kutekeleza jukumu hili la uendeshaji wa mitihani. Aidha, baraza linawapongeza watahiniwa wote waliofanya mtihani kwa kuwa na utulivu na kuzingatia taratibu za mitihani kipindi chote cha uendeshaji wa mitihani hii. Matokeo haya yatapatikana leo kupitia tovuti ya Baraza la Mitihani la Tanzania na tovuti nyinginezo za wadau. Asanteni sana.